Ni katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 5 ya kuwajengea uwezo walimu wa skuli za sekondari katika namna bora ya kufundisha kupitia vyombo vya habari yaliyoandaliwa na KOICA kwa usimamizi wa shirika la Good Neighbors Tanzania. Akifungua mafunzo hayo, Naibu Katibu Mkuu Taaluma, Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Dr. Mwanahamis Adam Amir amesema kutumia vyombo vya habari kwa walimu kutasaidia kupata uelewa mkubwa wa mambo yanayotakiwa kutekelezwa katika sekta ya elimu.
Hichi tunachokifanya ni kubwa sana, kama ulivyozungumza hapa meneja, ni kwamba elimu kupitia vyombo vya habari au kutumia vyombo vya habari, maanake mambo yanakwenda kasi zaidi, uelewa unakuwa mkubwa zaidi katika kila jambo. Kwa hiyo masuala ya elimu sio exceptional. Tuangalie tu sasa hivi mambo gani yapo duniani na vipi sisi tunapata awareness, tunapata kuelewa, utafikiri tuko katika field yenyewe yale mambo. Kila kinachoendelea tunakijua duniani kama tunafuatilia media, vyombo vya habari. Kwa hiyo na elimu tukiingiza huko, na sisi sote ambao ni wadau wa elimu, maanake tutaweza kuelewa yanayotakiwa katika elimu, competence na skills zinazotakiwa katika elimu, kama ambavyo tuko darasani katika kila wakati. Nitoe mfano tu, sasa hivi tuna vita vya Palestina na Israeli, yaani kila kinachoendelea unakijua kama uko pale, unapata zile updates. Sasa angalia information za sekta ya elimu kama tunazipata katika namna kama ile kwa kupitia vyombo vyetu ambavyo tunavyo. Kwa hiyo ni nini maana yake? Ni uelewa na ufuatiliaji wa yale ambayo yanatolewa katika vipindi vyetu.
Kwa upande wake, meneja wa mradi kutoka Good Neighbors, Mr. Baraka, amewataka walimu kutumia lugha ya Kiingereza katika ufundishaji ili kuwasaidia wanafunzi kuweza kufanya vizuri katika mitihani yao, kwani mitihani hiyo huandaliwa kwa lugha ya Kiingereza.
But in last, there was a big comment that teachers, we are not using English in our classroom. That's why I'm saying in English now. Because I want you to get used to it in English. Mimi naweza kuzungumza sana Kiswahili kwa sababu niliishi hapa miaka 5 sasa hivi kama mtu wa Pemba. Sawa? But anyway, I want you and I to be get used to English because all of us, our precious students, are using English to solve the mitihani ya taifa. But if we are using Kiswahili, they can understand because I observed in our pilot schools. And all our contents we are making is in English, not Kiswahili.
Jumla ya walimu 60 wanapatiwa mafunzo hayo. Mimi ni Nasra Ali.